Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake ya kundi la Al-Shabaab nchini. Wakizungumza katika kaunti ya Wajir, viongozi hao wakiongozwa na naibu wa rais Kithure Kindiki wametetea hatua ya Rais Ruto ya kuwaruhusu wakazi wa kaskazini mashariki kupata vitambulisho bila vizuizi vyovyote, wakisema Wakenya wote ni sawa na wanafaa kuhudumiwa kwa usawa. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Kwa siku ya pili mtawalia, viongozi wa Kenya Kwanza wamepiga kambi eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, wakimsakia Rais William Ruto uungwaji mkono katika eneo hilo ambalo limekuwa ngome ya kiongozi wa ODM Raila Odinga. Wakiongozwa na naibu rais Kithure Kindiki na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, viongozi hao wamekashifu matamshi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu kundi la Al-Shabaab, wakisema kuwa matamshi hayo yanawachochea Wakenya dhidi ya eneo hilo ambalo limetengwa kwa miaka na mikaka.
Hakuna serikali ambayo imefanya juhudi za kuleta uwiano na kuunganisha taifa la Kenya kuliko serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Mnajua ya kwamba kwa zaidi ya miaka 60 vijana kutoka sehemu ya kaskazini mwa Kenya ikiwemo Wajir hawangepata kitambulisho bila kupitia utaratibu ambao ulikuwa mrefu na ulikuwa unawabagua.
Wakizungumza katika eneo la Tarbaj, kaunti ya Wajir, kwenye hafla ya kuwainua wenyeji, viongozi hao wamewataka wakazi wa eneo hilo kutokubali Gachagua kuzuru maeneo hayo. Hii ni baada yake kutoa matamshi hayo, wakisisitiza kuwa Wakenya wote ni sawa na wanapaswa kuhudumiwa kwa usawa.
Sisi ni Al-Shabaab. Nani Al-Shabaab? Ile mhalifu huko wapi sijui Somalia. Yeye mwenyewe ameenda Mandera na amekutana wa Somali. Alipoenda Amerika anasema nini? Ati Al-Shabaab. Nani Al-Shabaab hapa? Yeye anasema oh, kipande inakatoa Al-Shabaab. Sisi na Al-Shabaab. Kipande tuko na haki. Kama mtu kama hiyo hatutakuona hapa Wajir tena.
Wametumia hatua ya Rais Ruto kuondoa vikwazo katika mchakato wa utoaji wa vitambulisho kwa wenyeji wa eneo hilo la kaskazini mashariki kumpigia debe Rais Ruto kwa wakazi wa eneo hilo kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Rais Ruto ni fire si fire. Ni fire si fire. Mutampatia two term kwa sababu ya kufanya hiyo tendo. Mutampatia two term.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akiwarai wakazi wa maeneo hayo kutokubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila na kutowachagua viongozi wanaojulikana kwa kueneza ukabila nchini.
Mtu unasema hii jamii yote ni Al-Shabaab, huyo mtu ana kichwa mzuri kweli? Huyo ni mtu ambaye hastahili kupewa nafasi ya kuongoza nchi yetu, kwa sababu kila Mkenya ana haki ya kuenjoy freedom katika nchi yetu bila kubaguliwa.
Viongozi kutoka eneo hilo wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi wameweka wazi kuwa wao pamoja na wakazi wa eneo hilo watamuunga mkono Rais Ruto katika hazma yake ya kurejea Ikulu kwa awamu ya pili ifikapo mwaka 2027.
Government of William Ruto has worked hard to earn our votes. And Mr. Speaker, we want to volunteer. We want to volunteer as a group, as a region, as a community.
We will be with those that believe sisi ni wa Kenya.
Mary Kyalo, Undugu TV.